Pepeni basi, mbona mnakaa kizembezembe mwanangu? Oa pepeni basi, mnazingua, mbona mnapepea pepea kimandazi mandazi nyie vipi?
Poa mkubwa, haipingwi nini?
Mnakanda ngano nini?
Haipingwi mwana.
Ndio kama hivi.
Oa kaamka mwanangu, kaamka.
Amka.
Anaona eh. Njoo, njoo, njoo. Mwache nimshike. Angel mama. We Fazi, kwani nini?
Yaani sikiliza, unajua nini? Yaani mimi naona kama mapita picha, mazigizaga, mazingizigi, mimi sielewi unajua. Kwa sababu nilikuwa zangu kiskani pale, umeelewa mpaka hapo? Nimekaa zangu kiskani na wanangu, nimetoka kwenye mishemishe zangu, sielewi hapo na umeelewa mpaka hapo? Nashauriana na wabunge na wenyekiti kwenye akili yangu pamoja na marais kichwani humu, nini cha kufanya. Sawa. Kidogo namuona dogo anatokea. Wewe vipi?
Endelea nakusikiza.
Au nikushtue kidogo?
Endelea baba.
Achana naye.
Nisikilize kidogo, namuona dogo anafanya nini?
Anapita.
Yaani niko zangu hivi napiga jicho hivi, yani naona kamsukule vile nahisi kashakufa, mimi sielewi.
Auelewi.
Dogo katokea. Hivi na hivi anazimia. Ndio nimemleta hapa, mimi sielewi kinachoendelea. Yani yeye ndo afunguke alafu waune washaharibu, yani sijui nani kafanya kitu kama hichi. Sawa. Yani yeye ndo afunguke nini kinachoendelea, mimi sielewi.
Sawa tujue.
Oya, dogo, nini shida mama?
Ongea mama. Angel mama, ongea. Ongea. Mama.
Kaka zangu, nilipotoka kijijini nilifika salama mpaka Ubungo, na nilipofika Ubungo nilipolwa simu.
Ai, ndio maana tulikuwa tumpati.
Nilipopolwa simu nilipanda gari kuja mpaka Barakuda.
Hukukosea.
Nilikutana na mkaka mmoja anaitwa Michael.
Michael. Mtoto mwingine.
Aliniuliza, dada,
Oh, Michael mwenyewe yukoje?
ni mrefu mweusi tu kidogo.
Kama picha inakuja. Ehe.
Akaniuliza, unalia nini dada? Nikamwambia mimi hapa mjini ni mgeni,
Ni kweli mdogo wangu.
sina pa kwenda, nimeibiwa simu yangu, sijui nitampata vipi kaka yangu. Akaniambia haina shida, hapa mjini ni mji ambao ni mkubwa, lakini una mambo mengi ya ajabu,
Sana sana mdogo wangu.
nitakusaidia, naomba twende nyumbani kwangu. Nikakubali, nikaenda naye mpaka nyumbani kwake. Nashukuru alinisaidia, nikafika salama. Baada ya wiki moja aliniambia kuwa dada, nimekupenda.
Ehe.
Nilimwambia kuwa mimi nakuchukulia kama kakaangu,
Na hilo sawa.
iweje leo mimi uniambia unanipenda? Ila nikakaa nikafikiria kuwa alinisaidia, si vibaya, nilimkubalia na ndio yaliyonipa ujauzito.
Hey, hey.
Oh, sikilizeni mwanangu. Oya wanangu, aliyeharibu hapa mimi namsoma vizuri, ndio aliyeharibu kwa shemeji yenu.
Oya. Ah.
Mmenisoma?
Mbona
Ndio ule kunguru, mmenisoma.
Ah,
Sasa kama vipi mwanangu, mtakuja jela, msipokuja jela nyie mtakuja kunizika mimi. Yaani mimi naenda kukichafua au sio?
sawa baba.
Oya, wanajeshi twenzetuni kazini mwanangu.
Sawa baba. Sawa baba.
Baridi yani.
Sawa baba.
Ndio hivyo yani.
Sawa baba.
Lakini usiue bwana.
Au wewe kausha familia kuhusu hii, wewe umenisoma na wewe usitie kimbelembele, nitakukatakata saizi na mabeto, unanielewa?
Naja uue. Hapana, kosa kuua.
Bwege kosa kuua, unajua sheria. Wewe mtu wa mwalimu, mtu wa mwalimu mdogo wangu
Fazi, Fazi.
Ni makosa, ni makosa, ni makosa.
kizembezembe nyie mabwege nini?